Yanga leo wamefanya mazoezi ndugu zangu kule Zenji. Shughuli yao ni Jumamosi. Leo Jumatano eh?
Bado siku mbili.
Tunashinda kesho na kesho kutwa.
Na wapinzani wao wanafika leo siku.
Leo usiku eh? Kwa hiyo shughuli ya Yanga bwana ni Jumamosi, sio mbali sana.
Kesho kutwa.
Na wamezindua jezi bwana za kuelekea michuano ya CAF.
Mwaka huu bora uishe tu.
Hivi ya ngapi? Ya nne?
Ya
Yani
Maana wameanza zile za pre-season.
tatu. Hao walikuwa na pre-season eh?
jezi ni nne.
Wametoka zile za pre-season, so walienda akachukua kombe wapi kule? Walienda Rwanda eh? Walienda Rwanda akachukua kombe, walikuwa na kajezi kao pale kazuri. Wametoka pale wakaja kazindua jezi za msimu mpya sasa wa mashindano.
Wakaja wakazindua.
Si mnazikumbuka zile? Zile zilikuwa za pili zile. Baada ya pale hizo ambazo zimezinduliwa sasa ambazo kwa rasmi za mashindano, kilichotokea hapa katikati wakasema wanafanya maboresho. Mzigo ukaletwa mwingine.
Ilikuwa ni kuwakomoa wale ambao wanafyatua jezi feki. Yaani jezi zile zilikuwa za mwana ukome.
Haikuwa hoja ya msingi sana.
Haikuwa hoja ya msingi.
Haikuwa hoja ya msingi sana.
Ah, sio wakomoa.
Mwakomoa na wale maagents waliochukua mzigo kwako?
Yaani Watajua walimalizana vipi, lakini wamewakomoa. Wewe kama umefyatua feki baba, mzigo ni kwako.
Hapana. Haya, tukitoa nyingine feki, mnatoa nyingine.
Lakini sina, yani sisi hata tukipata sara na nyinyi mnapata sara. Yaani wanasema
Haiwezi kuwa hoja nzito mama. Wakaja wakasema kwamba wameboresha. Hiyo ilikuwa ya tatu hiyo. Hii ya saizi ya nne.
kiboko kabisa.
Vipi bwana mtazamo wako? Hivi nyinyi kwani ndo Kagera kule, na kutoka Kagera Sugar kule?
Mimi?
Sasa kwa shabiki wa Kagera Sugar wewe.
Alafu unajua kuna kipindi nilikuwa chama langu.
Wana kurukumbi.
Kabla Azam hajaanza nini?
Vipi bwana wewe mtazamo wako?
Jezi.
Ule uzi ule. Hivi ni zote ama moja ni nzuri zaidi kati ya zile tatu?
Unajua mimi swala la fashion sina sense kabisa.
Wakati una drop kila siku pamba kali. Au atakuwa anatupiga. Ana sensitive ukitazama cameraman zoom bwana kwa Eben.
Mimi kwenye swala la fashion sina sense kabisa.
Kwenye fashion ipi? Kwenye casual ama kwenye nini? Kwenye masuala ya jezi.
Lakini mbona vijiwe vya kahawa vina kelele sana?
Vinasema kwamba jezi za kawaida.
Yani naona kama za kawaida. Maana kuna ile ya kijani, kuna hii ya njano na ile nyeusi nyeusi hivi.
Ile kahawia.
Ye kahawia. Ipi hiyo?
Brown. Hii ya kadi kit sio black.
Hivi eh? Basi macho yangu hayaoni vizuri.
Una color blindness. Na sio wewe tu, kwa wanaume wengi.
Okay. Wanaume wengi.
Kwa hiyo leo wakati mnasherehekea siku yenu ya wanaume,
Yaani unajua issue za nguo nzuri nadhani upande wa kike huwa ni wataalamu sana.
Wataalamu wa kike.
lakini kwa jezi nyinyi ndio huwa mnajua zaidi.
Hebu tupe maoni yako sasa. Kama wa kike ndo wataalamu.
Sisi kwa jezi, sisi tunachukua jezi nyumbani afa atakuja mtu ataibeba.
Yaani nyinyi kwa jezi mnajua, yaani kwenye jezi kuna wakati wanawake wao wanatazama rangi. Mfano kama zile jezi za Inter Miami za pink zilivaliwa sana huku mtaani.
Kuna jezi kavaa sana Blaine.
Kuna jezi ile ya ndugu Crefisa wa ndugu zako wale nani wa Brazil, Palmeiras, nayo ilivaliwa sana, ingawaje ile ilivaliwa kwa pande zote, kwa wanaume kadhalika kwa wanawake.
Clefisa. Palmeiras.
Yaani ile ilikuwa ni kama sare ya Tanzania, kama ilikuwa ni jezi ya national team.
Okay. Hebu tupe mtazamo wako bwana. Hii umesema hii ni kama brown au kahawia, si ndio hivyo?
Yaani ni brown,
Brown. Hii ya brown nilikuwa najaribu kuzoom hapa nione vizuri. Alafu pia kuna hii njano na hii ya kijani. Nini maoni yako Staram sisi?
yaani maoni katika nini?
Wamepigwa za uso ama saizi wameshinda vita?
Mbona jezi kali?
Hebu nizione Blaine, unajua sijaziona.
Shida unajua shida wa Tanzania wengi ni wana, yani unazitazama au no, yani unazipima.
Hujaziona? Mbona maelezo mengi sana? Alafu unajua jezi nzuri haihitaji maelezo sana.
Ndio nakwambia.
Hii jezi ya brown ni kali.
Hiyo ya brown eh?
Hii jezi ya brown ni nzuri.
Au unaona mwenye vitu vyake.
Hiyo kijani.
Jezi za Yanga sio mbaya, sababu jezi nzuri.
Kwa hiyo saizi wameshinda vita.
Ila hii ya njano sijapenda.
Nikununulie ipi?
Sijapenda.
Ya njano hujapenda?
Ya brown.
Ya brown.
Ya brown ya kununulia. Hii ya njano?
Basi mimi tena kumnunulia ile jana.
Hii ya njano kama ina hivi njano ule ni mstatili kama ubao hivi umegombea bwana.
Unajua moja ya jezi hizo jezi huwa ngumu ku design. Kuna rangi huwa ni ngumu sana kufanya design. Kwa hiyo ukicomplicate tu vitu. Kuna rangi umeharibu.
Ushaharibu.
Kwa mfano red.
Umeharibu.
Red ukiletea mambo mengi umedrop stinker.
Ushapotea. Kuna nyeupe.
Kuna nyeupe na kuna njano.
Ndio maana hizo color mara nyingi unakuta kwa wale watu wa fashion ambao mimi sio mtaalamu sana, huwa hawacomplicate sana.
Kwa hiyo kwenye hizi tatu
Hiyo brown ni uzi kweli, huo uzi.
uzi. Wastara ndio wasema.
Yaani nimeona kelele za watu mtandaoni. Shida watu wanailinganisha Yanga na ile Yanga misimu miwili mitatu iliyopita.
Kwenye jezi.
Ukizichukua jezi jezi kwa maana bila kuzilinganisha na jezi nyingine zozote, ni jezi nzuri sana. Na ukichukua jezi kuweza kutazama, kuanza kutafuta kasoro, basi utaona kasoro nyingi. Lakini ni jezi ambazo zina ubunifu. Kwa upande wangu mimi, kama naungana na Eben, kwa maana ile jezi ya brown ni jezi nzuri, lakini je, no.
Mbona cheka sana? Ni uzuri wa jezi.
Nakuja kupingana naye katika sehemu moja, katika ile njano na kijani. Mimi naona ile ya njano ndio kali zaidi kuliko ya kijani.
Mimi zote hizo nazo za kawaida. Hizo mbili.
Hizo mbili.
Yaani ukikompare na, yaani ukikompare na brown, naona ya brown ni jezi nzuri sana.
Yaani sasa zipange kwa namba. Ehe.
Kwangu kwa mimi, kama naenda dukani ya brown, brown, kijani, yellow.
Ranking.
Mimi kama naenda dukani, yellow, brown, kijani.
Yellow.
Kama naenda dukani, namba moja ni yellow, brown, kijani. Kijani ndio wa mwisho.
Kwa hiyo Yanga saizi wamefyatua jezi nzuri kabisa. Si ndivyo Wastara?
Ni jezi nzuri.
Hiyo kwa mujibu wako. Nzuri sana. Au maana kuna uzuri na ubora.
Hiyo sana ni ya kwako. Ila mimi naona
Sema nahisi sijaangalia material.
kwenye material ukitazama
Umeona watu waliovaa wale watu wako karibu karibu.
kwenye material ile
Au mamodo au brain.
Maana muda mwingine pia simu zenu hizi kwenye kamera inaweza kawa inatudanganya.
Picha hizo.
ndio nakwambia, kwenye material ile njano material yake ni mazuri.
Mazuri, okay.
Njano. Ndio maana nakwambia kama ni mimi naenda dukani, naanza na njano, brown, alafu kijani ndio ya mwisho.
Kwa hiyo hapa sheria ngoya siimbwe tena.
Sasa ndio maana nakwambia shida nyinyi mnailinganisha Yanga na Yanga ile iliyopita. Yaani
Kwa huu msimu tuzungumzie kwa huu msimu.
shida yenu ni kama mmemiss hivi sheria ngoi. Na kwa misimu ya hivi karibuni kwenye jezi ya njano wananchi walikuwa hawatengenezi jezi ya njano, wanatengeneza jezi za gold. Kama ulitazama hasa hizi third kit ambazo wamekuwa wakizitumia katika international games, kwa maana tournaments, hawakuwa wakitumia jezi za njano.
Okay.
Ni muda mrefu sana Young Africans wameweza kutumia jezi hizo za njano. Yaani ukiachana na jezi zile za nyumbani za michuano ya ligi za ndani, kwenye kimataifa wao walikuwa wanatumia gold.
Haya sawa.
Kama umetazama. Kwa hiyo safari hii wametoa ya njano, ndio maana wamefanyaje? Ndio wamewashtusha. Na hiyo kwenye gold, na watu walikuwa na question, hii gold inatoka wapi kwa Yanga? Kwa sababu Yanga rangi zake mama ni njano, kwa maana kijani, njano na rangi nyeusi.
Haya bwana.
Inakuwaje mnatumia rangi na wao wakawa wanaitumia ile kwa maana gold ndio kama away kit? Na mbona anacheka Brainy?
Nimeona maoni yako hapa YouTube.
Aha, okay.
Taxido Mamba anasema Wastara acha utetezi, jezi za Yanga wamepuyanga.
Yeye ni shabiki wa timu gani?
Kuna huyu mwingine Yanga huyu amenicheki hapa, anaitwa Samuel Maige. Kanicheki DM anasema kaka, hizo jezi za Yanga wamepigwa sana. Kijani